Kabla ya janga la virusi vya corona kuzuka nchini Kenya mnamo tarehe 13 mwezi wa Machi mwaka 2020, bustani la Uhuru jijini Nairobi na maeneo mengine za burudani zilishuhudia idadi kubwa hasa kwenye sikukuu ya taifa. Hata hivyo, mambo sasa yamebadilika mno, na ikiwa sikukuu ya Pasaka, bustani ya Uhuru ilisalia kwa wazi, huku idadi ya wanabiashara wakikadiria hasara.
Kazi iko chini na watu, hata watu wakikuja wanasema hawana pesa. It's not the same way that it used to be. Merry-go-round kama hii inaweza kitambo ilikuwa inalisha more than 20K, lakini for now hata kupata K ni ngumu.
Paul Muhoro anasimamia biashara hizi za kubembea, na leo wateja wamekuwa adimu, kwani tangia asubuhi amepata wateja wasiozidi 10.
Na hata wengine sasa wanakam wananiambia wako na 50 sasa na watazoea na inabidi tu sometimes na leave.
Kati ya 10 hao nilikuwa mmoja wao, na kwa muda wa lisali moja hakuna mteja yeyote aliyewasili hapa, huku Muhoro akilimbikizia lawama janga la corona.
Lockdown ni kitu ya kufinyilia watu wa jua kali, business people. Sasa ukiangalia kitu kama hii, kwanza kitu ya kwanza inatumia oil hii grease. Hii grease due to vitu kama fuel zimeongezwa. Haya, bado sasa ukirudi kwa stima, hii kitu inatumianga three phase, inatumia three phase. Sasa ukiangalia ile consumption yake iko very high.
Kando na Paul, Joshua Anusu Musoda anashughulikia biashara hizi za watoto hasa treni.
Hii wateja huwa wanakuwa, lakini kwa saa hii tangu hii watangaze tu inji ugonjwa imeingia, tumekuwa na shida sana hapa Uhuru Park.
Treni hii imesalia hapa tangia asubuhi bila wateja.
Kuanzia asubuhi mpaka saa hii tumekuwa tuna wateja wanne peke yake kwa hii. Na hii wakati kazi na kuanga mzuri na kuanga masaa kama hii niko na kama shilingi 10,000, 15,000. Lakini wakati hii tumeumia sana. Kila kitu yote hapa mpaka ulipe, hakuna kitu utafanya bila kulipa. Kiwanja tunajua bado tukate license huko. Kwa kila siku tunalipanga elfu kama hii treni tunalipanga 1,500 kwa siku.
Baadhi ya vifaa vingine vya kujivinjari vilivyosalia wazi ni boti na mchezo wa kuendesha farasi na kadhalika.
Lakini leo wakuji, hata wanakuja tu mmoja kwa mmoja, hata hawakuji kwa wenye walikuwa wanakuja wengi pana mmoja wa.
Wachache wa wateja waliofika hapa walilalamikia hali ya kiuchumi, huku wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kulegeza kamba masharti yake.
Tumekuja tu hapa kwa sababu hatungekaa kwa nyumba mchana mzima. So siwezi complain sana kama mimi, siwezi complain kwa sababu nimeweza kuleta my wife na watoto, nimeweza kuwaleta na tunajienjoy.
I think I'll have enjoyed much kama ingekuwa Uhuru Park, maybe outside Nairobi, 'cause unajua ni Easter, it's fun time with family.
Wateja hawa ambao ni bibi na bwana wanasema kufungwa kwa kaunti 5 ndiyo ilichangia wao kusherehekea Pasaka katika Uhuru Park.
Sasa hata leo tulifikiria sana, tukakumbuka kuna Uhuru Park, tukasema wacha tuje tuone, ndio tumekuja. Sasa tumepata at least kuna mambo moja mbili na happen hapa.
So ingekuwa better maybe nikiwa pale Mombasa ama somewhere in Naivasha ama huko tu just outside Nairobi kusherekea, but sasa you can't travel.
Hatima ya changamoto zinazowakumba Wakenya sasa inasalia mikononi mwa Rais Uhuru Kenyatta. Ni Pasaka isiyo ya kawaida kutokana na madhara ya janga la corona, na kwa sasa macho ya Wakenya yameweza kumwangazia Rais Uhuru Kenyatta atakayehutubia taifa siku ya Jumanne, huku wengi wakitaraji ya kwamba huenda Rais Uhuru Kenyatta akalegeza kamba dhidi ya masharti yaliyowekwa juma lililopita. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.